Jambo jambo groupe, jambo wazalendo, jambo kongomani wote. Ambaye anatuma audio saa ni porte parole wa CNPSC niveau ya diaspora, ni General King. Natuma hii audio, ni audio yangu ya pili, na napenda hii audio ikuwe partage magroupe zote. Na lengo la kutuma hii audio ni kusema kwamba wale watu wenye wako na tuma maaudio kule kubabembe bakidai kwamba kuko vita ya Wabembe na Wafulero, mzalendo yoyote akwe Mubembe, akwe Mufulero, akwe Mvira, akwe Muunde, tukisikia tu amegusa raia wa Mfulero na amechukua kitu chake wala kumnyanyasa kwa sababu ni raia, tutamnyoshea mkono. Hiyo ni kauli ya mzee General Amuri Yakutumba William. Wewe mzalendo wa CNPSC, wewe mzalendo wa ancien combattant, usipime kuvamia raia kwa sababu ni Mfulero. Ukipima tu kusema huyo ni Mfulero kwa sababu tuko na vurugo na wale wa vijana wenye wanapenda kuibia watu mubarabara, kuwanyang'anya pesa zao kupitia bunduki, alafu wewe uanze kunyanyasa vijana wa Kifulero mubarabara ama wamama wa Kifulero mubarabara, na kwa pia haki ya Mungu utashikwa na utafungwa. Kwa hiyo tangazo ni kusema kwamba hairuhusiwi mzalendo yeyote ule kuuliza mtu kitambulisho chake wala kuuliza wewe ni kabila gani. Wazalendo wote wako pale kwa sababu kupigania raia wa Kongomani. Na hii message niko naituma ni mgrupe ya wa viongozi wa wazalendo, wa wapatriote wote wenye wako mteritwari ya Fizi. Hakuna mzalendo mwenye ataenda kuuliza mtu kitambulisho chake wala kabila yake. Ambao tunafata ni wale wenye walikuwa wanaweka makamba ya kunyanyasa raia yetu ya Wakongomani, kwa sababu pale mahali walikuwa wananyanyasa, sio kwamba walikuwa wananyanyasa tu Wabembe, ile makamba ilikuwa inanyanyasa mpaka Bafulero, mpaka Bavira, mpaka Bamushi, mpaka Baunde, mpaka kabila zote za Wakongomani zilikuwa nalipa pesa kwenye ile kamba. Na sisi kama wapatriote wa CNPSC tumesema kwamba hatuwezi tukakubali raia yetu tena ianze kutembea kama mkimbizi mwenye nchi yake. Tukatoa zile kamba. Sasa we mwingine unatuma audio unasema kama kuko vita ya Wabembe na Wafulero. Hapana, mimi nimekataa hiyo kitu, na kila mpatrioti, kila mzalendo akataa ile kitu. Hakuna vita ya Mfulero na Mubembe, ni vita ya kundi ya wazalendo ambayo inafanya kazi na serikali kwa kudefensi raia ikuwe na amani. Inafuata wale watu wenye wanapenda kuibia raia mchana kwa sababu wako na bunduki. Kwa hiyo message hii ikuwe partage magrupe zote za Wabembe na za Wafulero na kabila zingine. Hata wewe Mfulero ukienda kuuliza Mbembe vitambulisho ama kuuliza raia yoyote ule, wewe ni mtu wa wapi, unaongea lugha gani, wewe ni wa wapi? Ndugu yangu, usifikirie kwamba Wafulero wote watakuunga mkono kusema kwamba uko na haki ya kusachi Mfulero, Mbembe wala Mfulero. Kwa hiyo sisi kama kwanza Wabembe, mzalendo yoyote ule wa CNPSC haruhusiwi kuuliza raia kitambulisho wala kabila yake. Kwa hiyo pia nyinyi Wafulero, ukiona mtu ni wa CNPSC anakuuliza wewe ni kabila gani, mbona wewe uko Mfulero, ule mtu tafuta kiongozi wa wazalendo mwenye iko pale, ama leta communication sisi kumedia, utuambie kuko komanda fulani ako nauliza watu makabila zao. Tutafanya nguvu zote, atashikwa na atajieleza kwa hilo swala kuuliza mtu wewe ni Mfulero, wewe ni Mbembe, wewe ni nani. Hii ni wakati ya siku kupiganisha Mnyarwanda. Hii vitu vingine vya kupigana Bafulero vya nani vya Bishambuke na watu wa CNPSC ni wale watu ambao wanapenda kuibia raia. Sasa wanakatazwa ile hali, ndio wanaingia mwizile ukatili ya kusema wapigane, lakini vile washasambaratishwa kwenye walikuwa, tunasikia waliweka kamba kote Mabanga, kisha tuma vikosi kule CNPSC. Najua kesho kama wataendelea kuwa pale watapigwa tena pale, watapotea pale. Kwa hiyo kila sehemu utasikia kuko kamba, hata kama ilikuwa kumilima ya wapi, kama tu kunapita mkongomani na ananyanyaswa, ile kundi ya ancien combattant itaenda pale na kusambua ile kikundi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ikiwa huyo anayeongea ni msemaji wa CNPSC inayoongozwa na William Amuri Yakutumba, katika maeneo ya ugenini, yaani diaspora. Upi basi msimamo wa asasi za kiraia katika maeneo ya Fizi, haswa eneo la kongamano la Balala Nord au Balala ya Kaskazini? Huyu hapa Amisi Francois ambaye amekuja kupongeza yale ambayo aliongea msemaji huyo wa CNPSC, kundi linaloongozwa na William Amuri Yakutumba katika maeneo ya nje ya nchi au diaspora.
Jambo kwa wandugu wote ambao kwa groupe ya CAN. Ni kupitia groupe hii nimesikia ile ambayo porte parole wa chama CNPSC anasema kuhusu mambo ya tribalism, anaipiga vita. Sisi tunashukuru, sisi kama waacteurs wa société civile, na waza tunapendaka mara nyingi kusema juu ya ile tribalism haiko mzuri. Tribalism ni mubaya hasa kwa ndugu zetu ambao ni wazalendo. Kwanza wanapashwa kujua kama uzalendo ni nini. Uzalendo sio ubembe, sio ufuleru, sio uvira, sio urega, sio kuwa mushi, sio kuwa munyanga, sio kuwa mtetela, sio no. Uzalendo c'est aimer sa patrie. Patrie, nchi, kupenda nchi ndio uzalendo. Mzalendo hako mzalendo wa Wafuleru ama Wabembe ama Wanyanga ama Wabuyu. Uzalendo c'est-à-dire la patrie. Hein? Uzalendo, kupenda nchi yako. Alors sisi kama waacteurs wa société civile tunapokea vizuri ile ambayo porte parole wa CNPSC anasema, na tungependa watu wazidishe kubeba ile kufanya kutransférer sauti yake kwa wengine watu, kwa zingine group. Kongo ni yetu sisi wote, hatuna lazima ya Mfulero, hatuna lazima ya Mubembe, tuko na lazima ya Wakongomani, tous les Congolais sans distinction ya tribu wala ya clan wala ya morphologie. Hapana, nous sommes tous des Congolais. Kongo ni yetu sisi wote, tunapashwa kupigania Kongo, tunapashwa kupenda Kongo, kisha kupenda Kongo tupiganie Kongo. Ikiwa kama kuna mtu anatoka nje ikiwa kutuvamia, basi wakongomani wote tusimame. En 1960, avant 1960, wazungu walikamata ile stratégie ya kutaka kutudiviser, mais wakongomani wote bila kuangalia kabila walikaa pamoja na wakasema alt, wakasema haitawezekana, wakaungana mkono kwa mkono, wakawa ndugu, watoto wa baba moja mama moja, mpaka pale Wabelgiji walishindwa. Kumbe wandugu wapenzi, tusikubali hata sekonde moja kubaguana, tuache ubaguzi, tuko wamoja sisi wote. Tukiwa wamoja, basi tutashinda kama vile tulishinda wa impérialistes, bali tunaita wa Belge, tuliwashinda kwa sababu tulikuwa umoja. Kumbe kwa kuwa umoja tena tutashinda ni wale wale wa impérialistes ambao wanakuja na etiquette ya nchi jirani. Wale ni wale wale wa impérialistes ndio wanakuja na ile etiketi ya nchi jirani. Rwanda hana uwezo wa kupiga Kongo. Marehemu Mobutu alisema ukiona imbwa inapanda kumuti, basi angalia pembeni yayo, utaona kama ile imbwa ilipandishwa kumuti. Kumbe watoto wa Kongo, kifupi, tuache mambo ya ubaguzi, tuache kusema huyu ni Mfuliru, huyu ni Muvira, huyu ni Munyanga, huyu ni Muunde, huyu ni Mubuyu, huyu ni Mushi, huyu ni, tuache ile mambo. Ni mambo ambayo wazungu wanataka waexploiter. Nawaza mnajua kwa nchi jirani Rwanda na Burundi, wazungu wale wale wa impérialistes wakitaka kuleta vita mwele nchi, wanaambiaka hawa wewe ni Mtusi, huyu ni Muhutu. Kila mmoja anaanza tangaza uhutu wake ama utusi wake. Ile inaleta problem na kisha ile problem inatokea, wazungu wanafurahi. Na waza ile tunajua sisi wote. Kumbe sisi watoto wa Kongo tufuate mfano wa Bwana Lumumba, aliumba chama kinaitwa MNC, Mouvement National Congolais.
Mbele ya Lumumba kuunda chama kile kulikuwa vyama vingi, kulikuwa Abako, Association de Bakongo, c'était uniquement pour les Bakongo. Kulikuwa Conakat, Congrégation des Nationale de Katanga, c'était uniquement pour les gens de Katanga. Alors wakati Lumumba alisema pana, mimi niko Mtetela, nitafanya parti inaitwa Tetela. Non, je vais créer un parti auquel tout le monde va adhérer. Lumumba a créé MNC, Mouvement National Congolais, tout Congolais est invité. Alors na sisi kama tunaitwa wazalendo, uzalendo usikuwe uzalendo wa Kifuleru, usikuwe mzalendo wa Kivira, usikuwe mzalendo wa Kibembe, usikuwe mzalendo wa Mushi, uko mzalendo wa nchi yako. Asanti na tunashukuru kwa ile ambayo ndugu porte parole kama wa CNPSC amesema, na sisi tunamuunga mkono, tunaambia Wakongomani wote wawe wamoja. Asante.